Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nakamwacha muda wote kama 15 siwezi. Nilimwambia Esma. Mambo ya kuolewa na mimi kama for free poa.
Kwa hiyo mlikuwa mshako plani kwamba
Kwa hiyo kama ingewezekana labda ingekuwepo kwa unavyosema hiyo free unge.
Eh? Ikiwezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe. Si umesema dadako tena.
Ah, sio tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo sio dada.
Ah, huyu Esma ni dada yangu ambaye sizaliwa naye tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijari, kana nashindwa kumuoa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Alafu mbali na nani, mbali na kumtia nguvu Shilole. Shilole bwana, tunaambiwa sasa hivi bwana Romi kishafanya yake. Shilole ni mjamzito, lakini Uchebe umekaa kidogo muda mrefu na Shilole hata maembe wala yale nani.
We wenye mimba unaona?
Ha?
Wenye mimba waone.
Kwa hiyo Shilole hana mimba Uchebe.
Wenye mimba muwaone nyie. Si wanapostiwa kila siku.
Subiri kwanza tuwekee sawa.
Ah, nakuuliza wewe mwanamke ambaye unabeba mimba, hivyo una mimba ulifiche? Si jambo la kheri hilo.
Mbona Wolper tumeona juzi na tulikuwa tujui.
Sasa ndo muulize mwenzio, mbona mwenzio kaweka tumbo wazi, wewe hujaweka tumbo wazi?
Si bado miezi unaenda wapi hatujamaliza.
Nataka kasogeze gari ya Isa basi.
Hatujamaliza bado, hatujamaliza bado Shilo, bado hatujamaliza bado Uchebe.
Sawa, lakini mbali
Tuna mengi ya kushare na wewe Uchebe.
Uchebe watu wanasema kwamba yani wewe mashuti yako hayakuwa marefu sana.
Hayafiki golini kiufupi.
No, afu watu waelewe kwamba jambo la mtoto ni jambo la kheri mojawapo, afu ni jambo la riski. Yaani kama kifo tu kikubahatika ni sawa. Kukaa na mwanamke sio ndo amebeba mimba ndo ndoa itakuwa haiwezekani, hapana. Kama kuwa riski yangu, riski ya mwenzangu, my riski mafungu 7 yake imefikia 7 sawa. Lakini wenye mimba wanaposti na mimba zao na matumbo yao, ambalulu basi hapo si tumbo lake. Tuone tumbo lako mbona mimba.
Unadhani ulikuwa unakwama wapi
Unasema?
Mie ona isi mimi nakwama.
kuwezesha kidogo?
Uchebe sogea huko basi kamera zikupate.
Jamani, ulikuwa kidogo unakwama wapi mwenzetu?
Baba amenizonga bana, nimemfuata Isa mambo ya mimba tena.
Kwa sababu Romi ni muda mfupi toka mwaka jana mwishoni, sasa hivi tuko mwezi Mei, tunaona mambo mazuri.
Nakwambia yeye dada yangu, mtu kama ana mimba, wenye mimba mbona wanaposti na wanajifungua? Basi subirini.
Kwa hiyo aposti.
Tuone tumbo lake.
Tupe neno moja, Shilole hana mimba au wewe unaamini?
Sije kama mtu amenenepa mseme ana mimba, unajua eh.
Kwa inawezekana kanenepa.
Uchebe. Yaani wewe unaamini Shilole hana mimba?
Ah, siwezi kujua mimi nabeba mimba sasa dada. Ana mfuko wa uzazi mimi.
Sasa mbona unasema tumbo Uchebe?
Ana mfuko wa uzazi.
Jambo lina nini hapa? Jambo la kadi na gari uongo.
Hapa ni jambo la kali na gari. Mambo ya uzazi na vifo hapa.
Alafu Uchebe, mbali na hilo, watu wanasema Uchebe, mbona kila siku unafuturu kwa Esma, una
Mara
Hapa na labda niwaambie na kitambaa changu cha sikukuu nimepewa.
nani?
Yaani hapa tukifuturu na mwezi ukisha kuna vibahasha tunapewa.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuweka kwa Esma kila siku?
Eh? Esma.
Tukasikia habari zingine hapa dukani ndo unapofuturu.
Kwani Esma kwa peke yake sana mama yako kuna Uncle Shamte hapo. Sisi tunaishi kama familia, afu Wasafi ni familia. Alafu sio kitu rahisi unajua kukaa na watu kama hao eh. Kwa wakikuamini sisi kama familia, hata ingekuwa Nasibu yupo na ningemkuta pia nafuturu, kwa sababu ni mwana familia. Umeelewa? Kwa tuliambiwa tufuturu mpaka mwezi uishe, au ukiisha kuna bahasha tutapewa na mama Nasibu. Nasubiria bahasha yangu.
Bahasha za nini hizo?
na vipi ikitokea Mama Dangote akaamua kuambia Esma huyo hapo bana?
Ah, Esma kashachumbiwa, mambo mimi siyataki.
Amechumbiwa.
Amechumbiwa tayari
Mtoto amefanyaje?
Acha, tuambie Uchebe,
hapo.
Esma Esma amefanyaje?
tuibie siri.
Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi namweza wapi? Mambo kununua marenji, madiscover wapi na wapi?
Kwa huenda kuna harusi nyingine baada ya mfungo.
Ah, mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ningeoa nisingeweza. Mama madiscover kununua nyumba, kununua sifa piga mimi siwezi. Yaani kuhaa kisa maana nataka vitu vingi. Kwa hiyo kutoa milioni 15 tu nguo mimi siwezi, nisiwe mwongo. Hiyo ofisi yangu haijafika milioni 15. Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nakamwacha muda wote milioni 15 siwezi. Nilimwambia Esma. Mambo ya kuolewa na mimi kama for free poa.
Kwa hiyo kama ingewezekana labda
Kwa hiyo mlikuwa mshako plani kwamba.
Eh?
ingekuwepo kwa unavyosema hiyo free unge.
Ikiwezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe. Si umesema dadako tena.
Ah, sio tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo sio dada.
Ah, huyu Esma ni dada yangu ambaye sizaliwa naye tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijari, kana nashindwa kumuoa. Kama naweza lakini siwezi.
Kwa hiyo changamoto ni
Ikiwa
Ni
kipato.
changamoto ni kipato.
so dada tena.
Yes, kipato.
So dada tena.
Huyo shemeji ambaye unasema amechumbia, tunakumbuka.
Wewe umeona ile harusi ilivyokuwa, hamjaona ma discovery achwa pale au?
Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia Esma, unaweza kutuibia siri hata tukamjua?
Ah,
Ana rangi gani pengine mweupe?
tanyimwa kibarua jamani, kisa maiki zenu nyimwa kibarua mimi hapa.
Lakini ana wazfa kama yule aliyotoka, eh?
Kama yupi?
Yule ambaye alipeleka
Yule yule alopita.
Gari.
gari ya maana kabisa.
Ah, ile line nyingine mkubwa, ndio maana ubana mimi simuwezi Esma jamani, kwa sababu line yake ni kubwa.
Kwa hiyo huyu wa sasa hivi ni zaidi.
Ah, inategemea hapa mtoto wa Bakhresa.
Kwa unavyoona
Tukuelewe lini Uchebe?
Ah, yani watu wamuelewe.
Unatuacha njia panda.
Yeye ndo si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu hapa.
Kwa hiyo unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Muulizeni. Yupo hapa bana Esma, mwambieni.
Jamani Esma hapa.
Dada Esma!
Esma.
Mtazamaji wa Mwendokasi na Global Media, Esma tuko naye
Tuko na dada Esma bwana.
Esma.
hapa.
Esma habari.
Esma, Esma jamani, Esma.
Esma new wife in town.
Kwanza umependeza Esma.
Jamani Esma mchumba wa mtu. Mambo mazuri.
Esma mbona kimya kimya?
Afu Esma, hongera juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.